Juhudi za kinara wa Azimio Raila Odinga kuingia katikati ya jiji la Nairobi kufanya maandamano kisha kufanya msafara hadi Ikulu kupeleka malalamishi zimegonga mwamba baada ya barabara kadhaa kufungwa na maafisa wa polisi. Raila alijitayarisha kutoa taarifa kwa wanahabari mbele ya wafuasi wake nje ya hoteli ya Serena alizidiwa ujanja na polisi na hivyo kuamua kutumia njia ya mkato ya bustani ya Uhuru hadi katika barabara ya Haile Selassie. Hapo pia hali ilikuwa ngumu kwake na hivyo msafara wake ukaingia barabara kuu ya Uhuru kisha Bunyala na Landhies na hatimaye kuingia Eastleigh alipopata fursa japo kiduchu kuwahutubia wafuasi wake. Raila aliandamana na viongozi wengine wa Azimio akiwemo Martha Karua, gavana wa Siaya James Orengo, gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na wengine. Alitoa hoja tano za kumlenga Rais William Ruto ikiwemo kumpeleka Rais Ruto katika mahakama ya kimataifa ya ICC na kuahidi kufanya maandamano kama ya leo kila Jumatatu.
Lakini leo ilikuwa ni mwanzo. Mambo tena Jumatatu ijayo tuko maandamano. Sawa sawa, kila Jumatatu. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Hawa wote wanaazimio wamekuja hapa kusema asanteni sana. Asanteni sana kwa simama imara na sisi. Tuko pamoja na nyinyi. Tuko pamoja na nyinyi. Ngapi nasema Ruto must go. Ruto must go.